Naam, wana UKUU WA MWAFRIKA, kuna taarifa kuwa wazalendo wa Kongo wanapanga kumpindua Rais Tshisekedi kwa sababu hawamwelewielewi kulingana na the way anavyodili na huu mgogoro unaoendelea katika taifa lake. Na Tshisekedi sidhani kama na hasara sana hata Kongo ikipinduliwa, mfano utawala wake ukipinduliwa. Sasa wanaona kuliko M23 ndio wafike kule wampindue Tshisekedi, taifa litakuwa liko kwenye matatizo. Kwa matokeo yake wazalendo wenyewe ndio wanataka wampindue Felix Tshisekedi, jambo ambalo ninadhani hata Ibrahim Traore angelifurahia sana sana kwa sababu ya the way ambavyo Kongo ilivyo, kwa sababu haya mambo Traore amekuwa naye akiyaongelea kuhusiana na Kongo, akasema angalia ndugu zetu Kongo kule wanavyopata shida, lakini tunajua kila kitu kinaanzia na uongozi. Na kuna andiko moja kwenye Biblia linasema kuwa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kiongozi akipigwa basi taifa haliwezi likasimama na taifa haliwezi likawa liko sawa. Kwa sababu wazalendo hawa wamekuwa wakipambania sasa taifa lao, na wazalendo hawa wamekuwa wakiwaua hawa M23 pamoja na makundi mengine, wale maimai wale ambao ndio wanapambania sana taifa hili la Kongo. Lakini unaambiwa nyuma yake pia kuna backup pia ya jeshi la Burundi kwa Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye ambaye naye anapambana bega kwa bega akiwaunga mkono wazalendo, wakati M23 wakiungwa mkono na Uganda, kwa sababu nakumbuka juzi hapa hata niliwaambia kuhusiana na Uganda kuwa wamepeleka vikosi vyao kwenda kule Bunia kwa madai ya General nani huyu anaitwa Kainerugaba, Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mtoto wa mzee Museveni, ambaye yeye alidai kuwa jamii yake ya Wahima kule Bunia Kongo wanateswa na wanauawa na Wakongomani. Kwa hiyo amepeleka jeshi kwenda kusaidia. Kwa the same hata Evariste Ndayishimiye pia amepeleka jeshi kusaidia wazalendo wa Kongo kupambana, kwa sababu haiwezekani rais ambaye ndio rais wa Kongo alafu mwisho wa siku vikao vya upatanishi usuluhishi haji, lakini yeye yuko bize kwenda Ulaya. Sasa Ulaya kule anaenda kusuluhishwa na nani? Yaani ndio maana unaona hapa Paul Kagame anachukua pointi nyingi sana hapa, kwa sababu okay, tulisema labda kile kikao cha Nairobi hakuenda kwa sababu mkumbuke wanasema kuwa fedha nyingi zinapitia Nairobi, sijui zinatoka wapi, lakini zinapitia Nairobi. Wanasema rais wa Kenya naye ndio hivyo, zinapitia Kenya kwenda huku upande mpaka ziwafikie M23, maana ndizo taarifa zilizoko hivyo. Kwa hiyo wanasema hivyo. Kwa sawa, tukasema labda kwa sababu huyu Tshisekedi anaweza kawa ameamua kuwa asiende Nairobi kwa sababu pengine ameona, maana ni taarifa jamani, mimi natoa hapa taarifa the way zilivyo, kuwa imeonekana kuwa pesa zinazofika mikononi mwa M23 huwa zinapitia Kenya. Sasa kama zinapitia Kenya, how comes kiongozi akawa hajui? Lakini kumbuka rais wa Kenya ndio mwenyekiti wa East African Community. Tukasema okay, sawa, labda Tshisekedi kwa hilo ameamua asiende Kenya kwa sababu ya aya. Kukaitishwa tena huu mkutano na SADC, lakini Tshisekedi hakwenda kwenye huo mkutano. Okay, wakaitishwa kati ya East African Community pamoja na SADC, ulifanyikia Dar es Salaam. Tshisekedi hajaja, ametuma tu mwakilishi hapa, waziri mkuu wa yule mwanamama yule waziri mkuu wa Kongo. Lakini Tshisekedi wakati huo yeye yuko ameenda Munich Ujerumani, na huku nchi inaendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo ndio maana wazalendo wa Kongo wakasema hapana, huyu sio mzalendo, huyu ni mtu mwingine, kwa sababu jirani zako ndio wanaoweza wakakusaidia. Hapa una jirani zako Kenya, una jirani zako wa Tanzania, una jirani zako wako pale Burundi, tukiachana na hiyo Rwanda, kwa sababu Rwanda na Uganda nafikiri na wao wanaingia wote kwenye kikapu kimoja cha kushutumiwa kuifadhili M23. Okay, tukiachana na hao, lakini wote walikuwa sasa una jirani zako. Okay, ukiachana na hao, wewe Kongo ni mshiriki au mshirika au mwanachama wa SADC, na wao pia wale viongozi wa SADC wamekuita kuwa basi tukae pamoja ili tuweze kusuluhisha, tuyaongee haya mambo yaongeleke kwenye vikao, hauji. Aya, huyu Paul Kagame anayeshutumiwa kuwa ndio anayewafadhili M23. Paul Kagame akasema jamani, wewe Tshisekedi njoo tukae chini tuzungumze. Tshisekedi hataki, anasema mimi sitaki kuongea na. Umeona sasa Paul Kagame anapochukulia point. Yeye amesema mimi sitaki kuongea. Sasa kama kuna nini, kuna nafasi ya mazungumzo, kwa nini msikae mkazungumza? Kwa sababu vita haviwezi kuisha kwa kupigana. Lazima mkae chini mezani, mkae mzungumze mambo yanayoendelea hata huko Ukraine, ambapo unaona Donald Trump amesema lazima wakae wazungumze. Ndio maana unaona kikao kilifanyika Saudi Arabia, wajumbe kutoka Ukraine na wajumbe kutoka not sio Ukraine, wajumbe kutoka Marekani na kutoka Urusi wamekaa wamezungumza. Trump anasema hatuwezi tukamaliza vita kwa nini? Kwa kupigana tu. Tutapigana, lakini wanaoumia ni raia, wanaokufa ni raia ambao ndivyo hivyo. Kwa hiyo Tshisekedi hataki. Kwa hiyo matokeo yake sasa ndio hawa wazalendo wakasema hapana, sisi tunataka sasa tudili naye tumuondoe sisi wenyewe. Lakini hizo ni habari ambazo zimekuwepo. Sasa niende mbele kidogo zaidi kuwa Kongo imeomba jeshi kutokea Chad, ushirikiano kutokea Chad, kwenye taifa la Chad, ambapo taifa la Chad kiongozi wake anaitwa Mahamat Idriss Déby. Huyu ni kijana ambaye juzi juzi naye tunakumbuka alivyokuwa anataka kuvunja no, sio kuvunja by the way, alitaka kuondoa wale wanajeshi walioko pale Chad wa Ufaransa, vile vikosi vya jeshi la Ufaransa viko pale Chad ili waondoke. Ndio Ibrahim Traore akaja akampiga na nzito. Akasema Chad mnataka kuondoa vikosi vya nini? Msijisumbue. Vunja mikataba kabisa, kwa sababu ukiondoa vikosi alafu mikataba bado iko na Ufaransa, haujafanya chochote. Msijisumbue. Jambo la msingi wewe vunja kabisa, vunjilia mbali mikataba na Ufaransa, achana nao. Ndio hivyo utakuwa umeshawaondoa tayari. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa watu wamekuja wamehoji, nikiwemo na mimi mwenyewe, kwa nini Chad na sio Burkina Faso? Kwa nini aombe Kongo, aombe msaada Chad na sio kuomba msaada kutoka Burkina Faso, hasa kwa mtu ambaye alionyesha anania kabisa ya kutaka kusaidia kupambana na makundi ya waasi hapa Kongo, ambaye ni Ibrahim Traore? Kwa sababu kuna wakati Traore alisema nipeni wiki mbili tu hiyo Kongo, mimi muone nitakavyoisafisha, kwa sababu ni mtu mwenye mipango ambaye anaweza akadili kweli kweli na hii migogoro. Sasa kwa nini Kongo iombe msaada kutokea Chad na sio Burkina Faso? Okay. Wengine wamejaribu kusema kuwa labda kwa sababu ya uzoefu wa Chad, kwa sababu kumbuke Chad anapambana sana na makundi, hasa kundi la Boko Haram, kwa sababu huo ukanda wote huo makundi haya yapo yanasumbua sana. Na nani yuko nyuma ya haya makundi? Mwisho wa siku utasema tu ni Mfaransa. Kwa nini Mfaransa yuko nyuma ya haya makundi? Anataka jeshi la nchi liwe dhaifu ili Ufaransa aendelee kuwepo pale. Ndio sababu sasa ya kuleta askari wa Ufaransa waendelee kukaa kwenye hayo maeneo, lakini hataki kabisa jeshi ambalo likawa ni jeshi bora. Maana unakumbuka hata Burkina Faso yenyewe 2012, kama mnakumbukumbu vizuri, waliwafurumua sana magaidi na waliwapiga sana sana, na baada ya kuwapiga pale Ufaransa maana yule general sasa wakamlalamikia Ufaransa, wakamlalamikia kuwa na akataka sasa kureform vizuri ili jeshi likae sawa, lakini Ufaransa walileta malalamiko, jambo ambalo wakawa pressure mpaka wanasiasa, ikabidi jeshi libaki tu la kupiga paredi, lakini sio kupigana vita. Kwa swali limekuja ni kwa nini Kongo waende wakaombe msaada Chad na sio kuomba msaada kwa mtaalam Traore Burkina Faso? Kwa nini wakaombe Chad huo msaada? Umeona? Ndio hapo sasa ambapo wamesema kuwa Tshisekedi kuna namna ambavyo anacheza na akili za Wakongomani. Ndio maana wazalendo wameamua sasa wao wenyewe wapindue, wachukue nchi, kwa sababu vinginevyo kwa michezo hii ya rais wa Kongo ambavyo hataki mazungumzo watu, yani unajua mi imenishangaza sana, kwa sababu kwenye mazungumzo kote ambako wameitwa Paul Kagame ameenda kwenye yale mazungumzo, lakini Tshisekedi hajahudhuria hata moja. Ila akiitwa Ulaya kwenye mazungumzo Ulaya, Tshisekedi anaenda Ulaya. Na ukumbuke, yani ina maana kuwa yani rais wa Tanzania Dr. Samia ana uchungu sana na Wakongomani, Ruto ana uchungu sana na Wakongomani, wale wakina Emmerson Mnangagwa, wakina nani yule Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, ukija zile nchi zote za SADC, wale marais wana uchungu sana na Wakongomani ambao imebidi watumie gharama tena za mataifa yao kuweka vikao kwa ajili ya kutafuta suluhu ili wakae wawakalishe chini hawa wanaoshutumiana kati ya Paul Kagame na Tshisekedi au kati ya Rwanda na Kongo, wawakalishe chini alafu wawasikilize. Tshisekedi kamwe hataki kuhudhuria hivyo vikao.
Yaani anatuma tu wajumbe, yeye hahudhurii, lakini Ulaya akiitwa anaenda. Yaani ina maana sasa hawa marais wengine wakina Samia, wakina Ruto, wakina Mnangagwa, wale wakina Ramaphosa, yani ndio wana uchungu sana na nchi ya Kongo kiasi kwamba wanaacha shughuli zao, wakae mezani waongee, wayazungumze, alafu mwenye nchi mwenyewe yeye huku haji, ila Ulaya anaenda. Munich ameenda, sijui Paris huko Katari ameenda, sijui. Sasa ndio maana ndugu zanguni, mimi naona wazalendo wakisema wanachukua, acha tu wachukue, kwa sababu Tshisekedi hatumsomi, hatumuelewi. Ana ushirikiano zaidi na watu wa magharibi kuliko majirani zake hawa ambao ndio wanaitisha vikao mara kwa mara kuwa hebu tukae mezani tuyazungumze. Hajahudhuria kikao hata kimoja, lakini vikao vyote Paul Kagame amehudhuria, lakini Tshisekedi hata kimoja hajahudhuria. Hivi anayehujumu nchi kati ya Paul Kagame na Tshisekedi atakuwa ni nani sasa hapa ndugu zanguni? Kwa sababu tungetegemea wakae pamoja, wakae mezani, ni nini kinachowasumbua wale wa usuluhishi wako pale, jamani kinachosumbua ni hivyo. Sasa kwa nini hahudhurii vikao? Lakini mbona akiitwa nje ya Afrika anaenda? Yaani ndilo swali ambalo limebaki lina watesa watu na kuwasumbua watu. Ninawashukuruni sana wanaokuwa Mwafrika. Hii ni katika 1, 2 na 3 katika kuangalia na kufanya uchambuzi kidogo tuweze kujua namna ambavyo migogoro hii hapa Kongo the way inavyoenda. Nawashukuruni sana.